Wawakilishi kutoka CDC Tanzania, wawakilishi kutoka Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Masuala ya Ukimwi, wawakilishi kutoka TAMISEMI, wawakilishi kutoka NACP, wawakilishi kutoka TACAIDS, wawakilishi kutoka NBS, waganga wakuu wa mkoa, waratibu wa UKIMWI mikoa, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka wa 2016 shirika la ICAP lilipokea ufadhili wa kutekeleza mradi wa miaka 5. Mradi huu ulipewa jina la Fikia na ulilenga kutoa huduma za kuzuia maambukizi mapya ya VVU, kutoa huduma za uunganishwaji na kuhakikisha walengwa wanapata huduma endelevu kwenye vituo vya tiba na matunzo. Mradi ulilenga kuwafikia watu walio katika hatari zaidi ya kuambukizana na kuambukizwa VVU katika jamii, wakiwemo wasichana rika balehe na wanawake vijana ndani ya Tanzania bara. Fikia ni mradi uliofadhiliwa chini ya mipango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi unaojulikana kama PEPFAR kupitia CDC. Hapo mwanzoni mradi huu ulikuwa na ofisi ndogo mkoani Mwanza. Ndani ya muda wa mwaka mmoja tangu kuanzishwa, mradi ulikuwa hadi mikoa 9. Hakika mradi ulifika mbali zaidi kuliko tulivyothubutu kufikiri wakati tunaanza na kusogeza huduma za VVU na ukimwi karibu na jamii ndani ya wilaya 50. Fikia imefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na wadau kutoka ngazi mbalimbali kuanzia Wizara ya Afya, Wizara ya TAMISEMI, NACP, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TACAIDS, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Lakini pia tumeshirikiana na timu za uendeshaji huduma za afya za mikoa na wilaya, wenye viti wa kata, wenye viti wa vijiji na jamii za walengwa. Kwa mara nyingine, mafanikio yetu mengi yametokana na ushirikiano tuliopewa na uliotuwezesha kufanya mradi kwa ufanisi na uweledi zaidi. Hadi leo hii tumefanikiwa kuendelea na mradi mpya wenye jina la Fikia Plus. Ndugu mgeni rasmi, wahenga wanasema safari ndefu huanza na hatua moja. Tulipoanzisha mradi wa Fikia, tulilazimika kuwasindikiza wateja wanaopatikana katika jamii hadi kwenye kituo cha afya kwa ajili ya huduma za upimaji wa VVU. Kufanya kazi na makundi maalum kulitulazimu kuongeza siku na masaa ya kutolea huduma, na muda mwingine ilikuwa haiwezekani. Suluhisho lilipatikana kupitia ushirikiano wetu na serikali na washikadau wengine, na tulifanikisha kuanzisha mtindo wa kipekee wa Fikia ambapo kupitia huduma mkoba watoa huduma washirikiana na waelimishaji rika katika ngazi ya jamii na kutoa huduma za afya na VVU. Huduma mkoba kwenye ngazi ya jamii zimerasimishwa kwenye miongozo ya kitaifa na kutekelezwa na wadau wengine. Hii imepelekea kuleta huduma za VVU na afya karibu na walengwa. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mradi wa Fikia, ICAP ilifanya kazi na serikali kuruhusu watu waliotambulika kuwa na maambukizi kuanzishiwa dawa za ART katika ngazi ya jamii na kupewa huduma ya Uunganishwaji ili aweze kuwa na ufuasi mzuri wa tiba. Hii ikapelekea idadi ya wateja wanaoibuliwa kwenye ngazi ya jamii na kuanzishiwa matibabu kuongezeka kutoka 70% katika mwaka wa kwanza wa mradi hadi 96% katika mwaka wa mwisho. Aidha, mradi ulianza mchakato wa kuwafuatilia wateja wenye madhurio hafifu na kuwarejesha kwenye matibabu. Sambamba na hayo, tuliweza kuanzisha utaratibu wa kufanya mwendelezo wa huduma za ARV kupitia huduma mkoba na kuwakapelekea wateja huduma za dawa, utoaji wa sampuli na kupima wingi wa virusi na tiba ya kuzuia kifua kikuu. Kwa kuwajengea uwezo waelimishaji rika 1207, Fikia imeweza kwenda kwenye maeneo hatarishi na kutoa huduma ya elimu ya afya, usambazaji wa kondom na rufaa kwa ajili ya huduma za VVU. Kwa sasa utaratibu huu unatumika na mashirika yote yanayotekeleza miradi kwenye ngazi ya jamii. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2018 ICAP pamoja na mashirika mengine mawili ilishirikiana na Wizara ya Afya kufanya majaribio ya huduma mpya za mtu kujipima VVU mwenyewe au jipime na dawa kinga. Kupitia majaribio, nchi ilipata uelewa wa utaratibu wa kutolea huduma hizi na hatimaye kushawishi kufanya mapitio ya sheria ya kuzuia na kudhibiti VVU ya mwaka 2008 ili kuruhusu huduma za jipime na kupunguza umri wa utoaji huduma za upimaji VVU. Hii ilipelekea kupatikana kwa urahisi wa huduma za VVU na hatimaye mapambano dhidi ya janga la ukimwi nchini. Mafanikio hayakuisha hapo. Kwa mwaka 2019, ICAP ilianza kutelekeza afya ya Dreams katika mikoa ya Kagera na Mwanza. Ndani ya miaka miwili tuliandikisha wasichana 48,262 katika vikundi vya uzalishaji mali vya Dreams na kusimamia utoaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 99 kwa ajili ya kusaidia miradi 742 ya kuzalisha vipato. Mbali na mikopo, wasichana wa Dreams walipewa huduma za upimaji VVU, kondom, dawa kinga na rufaa kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Dreams pia iliimarisha ulinzi wa kijamii kwa wasichana na kutoa ruzuku ya elimu na mafunzo ambapo wasichana 1,150 walihitimu mafunzo ya ufundi. Ndugu mgeni rasmi, tafiti zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wasichana rika balehe hunyanyapaliwa pale wanapohitaji huduma ya kondom. Aidha, tafiti zinaonyesha pia ni wenza wachache ambao hawaishi pamoja walitumia kondom katika mahusiano yao ya hivi karibuni. Hii ilipelekea Fikia kuanzisha ubunifu wa utoaji kondom kwenye jamii na kufanya upatikanaji wa huduma hii kwa saa 28 siku 7 za wiki. Huduma hii inaendelezwa kupitia mradi wa Fikia Plus. Tunakukaribisha kutembelea Mwanza kujiona ubunifu huu pamoja na ubunifu nyingine kama utakavyoona hivi punde kwenye wasilisho. Ndugu mgeni rasmi, safari hii haijawahi kuwa rahisi.
Wakati mwingine ilitubidi kujikumbusha dira na malengo yetu wakati tulivyoanza mradi. Nelson Mandela aliwahi kusema, siku zote inaonekana haiwezekani hadi itakapowezekana. Leo hii naweza kusimama kwa furaha na kusema ndio, tunaweza. Kupitia ushirikiano wa serikali la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafadhili wetu kutoka PEPFAR na CDC na wadau wengine wakiwemo na asasi za kijamii na wanajamii, Fikia inaweza. Hapo mbeleni ICAP itaunganisha mbinu zilizojaribiwa, utaalamu na rasilimali kutekeleza mradi mpya Fikia Plus. Jitihada ya kudhibiti janga la ukimwi zinahitaji ushirikiano wenye nguvu zaidi, mifumo ya afya thabiti, endelevu na taarifa ili kufanya maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, nimalizie kwa kusema kwamba ICAP itaendelea kufanya kazi na serikali ya Tanzania na kuchangia utoaji wa huduma bora za afya zinazokidhi viwango vya nchi na kimataifa huku zikizingatia mazingira ya ndani. Mradi mpya wa Fikia Plus unalenga kuimarisha zaidi kinga, matunzo na huduma za matibabu zinazotolewa katika vituo vya afya na jamii. Lengo kuu ni kuondokana na janga la ukimwi nchini Tanzania ifikapo mwaka 2030. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Haruka, ICAP County Director, pole. ICAP County Director